Ni tarehe 12 ambayo Marioo Toto Badi ametukutanisha leo na kwenye red carpet tumekutana na Tawa Kontawa. Tupiga na exclusive kuhusiana na show hii leo, ujio wake, industry yake na kila kitu. Na leo tumeona kuna surprise nyingine amebata vipi?
Bwana kama kawa.
Nyama.
Mungu mwema. Kazi kazi. Ndio tulivyozaliwa sisi. Hata tukivaa kondomu tunapendeza.
Bwana sawa, leo Marioo amefanya jambo lake. Ashaye kulifanya before listening party, alafu akafanya uzinduzi, akapiga show. Leo tena ameongeza tu ngoma nne, alafu anafanya kitu kikubwa kama hichi. Pengine Tawa nao na wewe upo tayari mbioni kuhakikisha kwamba kuna siku na sisi tutakuja kwenye shughuli ya Kontawa.
Ndio maana tunajumuika kwenye matukio kama haya kwa sababu ni matukio yetu na lazima tuonyeshe umoja kwenye kusapotiana, kwa sababu kila mtu atafika wakati atafanya. So na mimi nafikiri watu wategemee, watarajie, kwa sababu mimi nina mawe makali sana ndani. Kwa hiyo lazima kuna siku niyakusanye kwa pamoja, niwatupie watu wayasikilize.
Kuna siku tutategemea combination yako ya na Marioo kwa sababu umekuwa mkiwa katika combination za matukio kama hivi, tukio la Marioo upo, mambo yako naye sometimes yupo, supporting zile za tuzo pia kwake tuliziona. Lakini kuna jambo lenu tusikilizie.
Hilo watu wategemee. Unajua mimi leo ni mtu ambaye naongea naye mara nyingi sana. Anipigia simu yeye, nampigia mimi simu, tunashauriana. Yaani mtu ambaye nimetoka naye mbali, anatoka enzi hizo tunatembea kwa mguu, tunakupa ngoko kwa sababu mwenzangu alitangulia. Sasa hivi Tawa Boy naye anakuja hivyo mdogo mdogo, kwa hiyo kama familia.
Sahihi kabisa.
Kabisa.
Mpaka umepokea tuzo mpaka leo, mpaka sasa hivi umeanza kuifanya nini tuzo yako? Kwa sababu kuna album ile kaachia Marioo bado taa kwako, na juzi umetoka kupokea tuzo kama msanii chipukizi na ndo unakuja na Marioo naye ni new generation vile vile, ila kwako ni kwenye masuala ya hip hop. Lini album mzetu?
Watu watarajie project back to back kwanza, ili mradi niweze kudhihirisha kwamba kwa nini ni chipukizi, kwa nini ni msanii mpya, kwa nini watu wameniona mimi ni bora wakanichagua mimi. Hiyo ndio watu wategemee. Nafikiri soon baada ya Dunga Mawe kuna chuma kingine kinakuja tarehe kama katikati ya mwezi hapo, na chuma kingine, alafu chuma kikubwa sana. Ya mwenyewe nakiaminia, kwa hiyo watu waendelee kukaa karibu na mimi.
Ngoma ya mwaka wangu ambayo umefanya na Toxic mwaka jana, ukasema mwaka huu kuna jambo atatokea katika ile ngoma. Mpaka sasa hivi kitu gani kimetokea? Na mpaka sasa hivi kitu gani bado?
Nilisema nitakinukisha kama kimba, ndo nachokifanya sasa hivi. Unaona Mungu anazidi kutia baraka, tunapata tuzo, vitu tofauti tofauti vimetokea, yani unajua, yani upo kwenye spotlight. Kwa hiyo sio jambo dogo.
Kona kulia umeshika red glass, kona kushoto kuna ubavu.
Sasa hivi na mwanangu kwa faida.
Huyu ni mwanao?
Eti zima semaje?
Yeah.
Mwanae Kontawa.
Yeah.
Yaani nimekuja kama wana.
Mshikaji wangu.
Wewe mbona wa Marekani Kinyamwezi nini wanadondokaga kama hivyo? Alafu
Nimemsindikiza mshikaji wangu. Mimi ni escort.
Unamjua Feza?
Namjua.
Kwa Feza Kessy ni shemeji yako.
Shemeji au wifi jamani? Mshikaji atakuwa wifi.
Ni wifi yako.
Yeah.
Okay. Kiswahili hichi.
Ni wifi.
Kwa hiyo Feza Kessy ana jambo gani leo? Je, matukio uje naye kabisa Kontawa.
Hasa kama tumekutana hapo nje.
Kontawa, tuzo ambazo zilitoka juzi kati ambazo zilichukua kuwa msanii chipukizi wa hip hop, zile tuzo nani, msanii mkubwa aligundua kwamba hizo tuzo hazikuwa na posho. Kwako wewe vipi, posho ulipata kupitia hiyo tuzo?
mimi ndo mara ya kwanza napokea tuzo, kwa hiyo mimi sijui chochote kuhusu mambo kama watu wanapewaga hela au hawapewi hela, lakini mimi ninachojua haya mambo utaachia wakurugenzi, watu hao ndio wanajua mambo yao. Kwa sababu mwisho wa siku mimi naingiza maokoto sehemu tofauti tofauti. So mimi binafsi naheshimu kwa kile nilichokipata. Kama kuna vingine hivyo ambavyo vishakuwa vinaendelea endelea, na imani kuna watu wamefikia level ya kulalamika au kuongea hivyo kwa sababu wana nguvu hizo kubwa, lakini mimi ni msanii mpya bwana. Mimi napokea chochote ndio na pia nategemea wananchi wangu waendelee kunisupport tu.
Baada ya kutoa ngoma ya Dunga Mawe, Video King katika ile ngoma ya Dunga Mawe Nagwa na ameachia kimuvi chake ambacho nayo inakwenda na jina.
Sio kimovie, ameachia movie. Sio kimovie, ile ni movie ile baba.
Ile noma.
Alafu noma kabisa.
Kwa hiyo kuna mawasiliano yalitokea, of course kama ni jina tuondoke nalo.
Yule ni mwanangu. Alafu yule uzuri amecheza na meneja yangu mtoto wa Mbagala. Kwa hiyo wamekuwa toka wanakuwa. Kwa hiyo mimi nimeanza kumjua yule kitambo. Kwa hiyo hizo hustling za tuna hiyo kama familia. So kwa mara ya kwanza tumepata nafasi ya kufanya kazi ambayo tumepeleka kwenye jamii na jamii imepokea. So tukitaka kuendelea kusapotiana ili mradi tuweze kukua, vitu kama hivi inakuwa sio tatizo. Tunaweka tu mikataba ya maongezi hapa na pale ambayo inajua haiwezi kufanya lolote bali ikatokea baadaye, lakini I'm good.
Hizi tabia za kwamba msanii akifanya hit song alafu baadaye anafanya shows, yani kuna muda kipindi kimepita kama shows, mfano Harmonize baada ya Msingo sasa hivi anapiga show kwa ile ngoma yake Mambele huko. Umepita na Champion, umekuja Dunga Mawe na hit song ambazo umefanya huko nyuma, lakini hatuioni tour kwa Kontawa ya kwamba hii ni tour kwa ajili ya mashows. Kwako hiyo vipi?
Mimi nafikiri bado wananchi wanahitaji project nyingi kutoka kwangu, wanahitaji kujua mimi na kitu gani kikubwa zaidi. Wanahitaji kujua vitu vingi sana. Ndio maana mimi sasa hivi nipo kwenye process ya kuachia kazi. Itafika hatua nitakuwa naandaa hatua, itafika hatua nafanya vitu tofauti. Kwa hiyo ni it's all about steps hizo vitu zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo lakini watu wategemee tu vitu vizuri.
Ulimshauri nini Kontawa leo wakati mko njiani mnakuja hapa?
Afanye kilichomleta vizuri.
Basi.
Yeah.
Na mtaondoka wote.
Oh, of course tumekuja wote, tutaondoka wote, au unaniacha?
Hasa na kuachaje.
Kabisa.
Tunaondoka wote.
Unatushauri nini kwa watu ambao pengine tunahofia kutembea na washikaji zetu kama hivi kwa kuhofia pengine tutatangaza ni wapenzi?
Tuache uchizi. Tuache uchizi. Unaachaje mama mwana sasa kwa unachagua. Huo ni tatizo, hilo ni tatizo hilo.
Unatuachaje na leo?
Eh?
Na leo unatuachaje?
Da.
Mwananchi
Kaoa. Dula kaoa leo.
wewe kama msanii mwenzako nyayo kwa nini sasa hivi ndoa zinavunjika?
Mimi sioi ngo. Sioi ngo. Mimi sioi. Yaani mimi nachangela hela nini? Nachangela nini wanasema nachangela ya mchango wa harusi, alafu mwana anayemchangia tuna discuss kuhusu mapisi wengine, ana cheat nini? Sasa unao vipi hapo wewe? Kwa hiyo mimi sioi ngo.
Sema ile ndoa imekuwa faster sana.
Ila mimi namtakia heri kwa sababu upendo upo pale, wanapendana wale watu wale. Wanapendana sana. Alafu Dula unajua akishapendaga kweli anakuwa anatulia. Kwa hiyo wale Mungu afanye baraka, waendelee wazae, wale watoto, familia iwe kubwa hivyo.
Ngamayo akiwa na 200 na kaamka vizuri usiku ananunulia nawe bia, afu isitoshe naomba change.
Alafu ana hatari Dungamayo.
Bwana Big Best.
Bwa shukrani sana.